Ambiaje? Anasema kuanzia kesho atafunga kwenye redio yake, atafunga live. Uongee mpaka n'abanshamba bakuwulire n'ababyaramulo n'abankara ko yantuma ni birungi ebyo, birungi ebyo. Basi karibu Mheshimiwa Mzee.
CCM oye! CCM oye! Mambo bomba bomba bomba! Furaha kubwa kweli kurudi Nyanga. Marafiki wengi, ndugu wengi, jamaa wengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kwanza nikushukuru. Nikushukuru kwa maana ya kusema kwamba unasema kuna jambo letu hapa Bukoba, na hilo jambo linataka ushirikiano wa kila mmoja wetu ambaye ni mwanachama wa CCM.
Naam, naam, naam.
Na kwa maana hiyo nikasema tutakuwa pamoja.
Naam, wako.
Kwa hiyo nakushukuru sana, lakini pia nawashukuru na viongozi wengine pia kwa kusema kwamba tuwe pamoja katika jambo hili kubwa. Hili ni jambo kubwa. Mheshimiwa Katibu wa Chama, natambua sana uwepo wako, natambua jitihada zako katika sekretarieti yako, lakini pia niwatambue wajumbe wa kamati ya siasa
Naam, naam, naam.
ambao wako hapa au wamejaliwa kuwepo hapa kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ndugu zangu waheshimiwa, kuwa na tofauti, kwenda hivi kwenda vile, hilo ni jambo la kawaida, ni ubinadamu.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini hata katika family linapokuja jambo ambalo linaikabili family, pale hakuna mzaha, mnakuwa kitu kimoja, mnapambana. Kwa hiyo tunaye mgombea wetu katika ngazi ya ubunge ndani ya jimbo. Chama kimesema ndiye, wanachama hawana budi ya kusema ndiye. Ndio maana yake, ndio maana yake. Na sisi wengine tumesema hapana, katika hili tutakwenda, tutashiriki kama tulivyokuwa tunashiriki kote huko nyuma. Mnajua tumekuwa pamoja katika mambo kama haya. Sasa mimi leo nimefika leo karibu kwenye saa 8, takriban saa 8 mchana, waliponiambia kwamba ipo hii shughuli, na bahati nzuri nilipozungumza na injinia kumwambia nimefika, akanambia mzee, usinitupe mkono, mchana niko Nyanga. Nikamwambia hiyo ni kazi yangu hata usiposema. Sasa ndugu zangu, mimi kwa leo naomba tu niombe kura, kwa kuwa tutakuwa na mikutano mbalimbali ambayo tutakuwa tunawaelezea wananchi kwa nini tunaamini kwamba wale wagombea wa CCM na chama cha CCM vinastahili kurudi madarakani, vinastahili kukamata dola, vinastahili kuongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Rais Samia nitamsemea katika vikao vinavyokuja, lakini kama alivyosema mwenyekiti hapa kitambo, lakini pia nimekuta na katibu anazungumza, aliyoyafanya ni rekodi tosha. Tunachokiongeza sisi ni kukumbusha watu na kuwafahamisha kwamba upo umuhimu wa kuendelea na kiongozi wetu amalize kazi yake ambayo ameianza, kazi iendelee. Kwa hiyo ninawaomba sana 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 sana, ninawaomba Ninawaomba, hii ni kuomba kwamba ndugu zangu wana CCM na wale ambao sio wana CCM, kwa sababu hizi kura za sasa sio za ndani ya chama, hizi ni za nje ya chama, lakini hizi ni kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila baada ya miaka 5 tutakuwa na shughuli kama hii ya kuwapa fursa wananchi ya kuweza kuchagua viongozi, ya kuweza kuona ni viongozi gani wanafaa. Na sisi tunatizama katika ngazi ya urais hakuna kama Samia kabisa, na hiyo tutaizungumzia zaidi na tutaielezea zaidi. Lakini mbali na hiyo, inakuja kwa mbunge wetu hapa Injinia Mtasingi. Mimi ninaamini kabisa kabisa na ninawashawishi na ninaomba mwashawishi na wengine ambao hawako hapa ndani ya Nyanga na nje ya Nyanga, mwashawishi wampe kura. Maana hapa sasa sio swala la tu mgombea, ni swala la chama chetu. Tunakitafutia chama ushindi kupitia kwa wagombea. Tunaelewana nafikiri? Mnaye diwani hapa, diwani wenu mnamfahamu. Naomba kabisa, nawaomba sana sana mpe kura. Nimekuja kuomba, lakini pia tutakavyoendelea tutatoa ufafanuzi kwa nini tunaamini hawa viongozi ambao wameteuliwa na chama, wameaminiwa na chama, wakashike bendera sasa ya chama chetu ili kuweza kukamata dola. CCM oye! Kwa hiyo kesho kama alivyosema mwenyekiti, itakuwa katika redio yetu, Radio Kasibante, tuzungumze machache ya kuwashawishi, ya kueleza, ya kutoa ufafanuzi, lakini pia hata katika mikutano itakayofuata tutafanya hivyo hivyo. Naomba niwashukuru sana Nyanga, tunafahamiana kwa mengi, na wale wenye kumbukumbu watakumbuka mengi. Nasema uongo? Basi sasa kama sisi tumekuja tunawaomba tuaminini, muwape hawa viongozi wetu. CCM oye! Asanteni sana.